Jopo kazi la kutathmini deni la kitaifa. Nancy Onyango atakuwa mwenyekiti wa jopo kazi hilo litakalokuwa na wanachama wanane. Haya yanajiri wakati ambapo mzigo wa deni la nchi ya Kenya ikifikia zaidi ya trilioni 10. Jopo kazi hilo linatarajiwa kufanya kazi kwa miezi 3 kabla ya kuwasilisha ripoti yao kwa rais.
Kufikia Februari mwaka huu, deni la kitaifa lilifikia trilioni 11.14, kiasi ambacho kilihusishwa na mikopo ya nje, kushuka kwa kiwango cha ubadilishaji na kulipwa kwa deni la ndani kwa muda, hali ambayo imesababisha wito wa haja ya kutafuta njia mbadala ya matumizi ya rasilimali katika njia ambayo haitalemea vizazi vijavyo.
Public debt is and continues to be a major point of engagement and conversation in Kenya.
Jopo kazi hili litaongozwa na Nancy Onyango ambaye atasaidiwa na Profesa Louis Franceschi, wanachama wakiwa ni CPA Philip Kaikai, Rais wa LSK Faith Odhiambo, Mhandisi Shammah Kiteme na Vincent Kimosop, pamoja na makatibu wawili Abraham Rugo na Aaron Thegeya.
This audit will provide the people of Kenya with clarity on the extent and nature of our debt, how public resources have been expended.
Kati ya majukumu ya jopo kazi hili ni kama kuhakiki deni la sasa la kitaifa, kuainisha mapato ya mikopo na matumizi yanayohitajika, kuainisha marejesho ya mikopo wa kituo kwa kuzingatia masharti ya mkataba. Aidha, kikosi hiki kitatathmini kama nchi ilipata thamani ya fedha iliyopata katika mikopo, ikiangazia gharama ya miradi iliyofadhiliwa na mapato ya uwekezaji. Jopo kazi hili litakuwa ofisini kwa miezi 3 ambapo linatarajiwa kuwasilisha ripoti yake kwa Rais William Ruto. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.